Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye nakuletea habari zimeweza kujim kwenye maengo tofauti tofauti na za hivi punde zilizotufikia Nyundo TV ni juu ya Tuisila Kisinda ambaye kwa muda mrefu zilikuwa zikiibuka za hapa na pale huku na vile juu ya kile ambacho kilidaiwa ya kwamba Tuisila Kisinda hatakwenda kushiriki kwenye timu ya Young Africans. Kubwa zaidi leo hii Tuisila Kisinda ameweza kuruhusiwa kucheza mchezo ambao unakwenda kujiri hapo mbele, nikimaanisha mchezo dhidi ya Zalani FC siku ya Jumamosi, kwamba watu wamsubirie digi digi TK Master Turbo Man Tuisila Kisinda akiwemo mchezoni. Labda nikukumbushe ewe msikilizaji mfuatiliaji wa Nyundo TV, Nyundo Sports, ni mimi Linyo 169 Kaka Presenter ambaye nataka nikusia kwamba ili kuweza kupata habari za hivi punde zinazojiri wakati wowote saa yoyote zinazopatikana hapa hapa Nyundo TV. Unachotaka kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari hizo punde tu pale ambako zitakapokuwa zimejiri na punde tu tutakapokuwa tumeziachia. Bana, nikukumbusha kwamba pia kama ulikuwa hujui sakata la Tuisila Kisinda lilivyokuwa linajiri na kwa nini Tuisila hakuwepo kwenye baadhi ya mechi ambazo zimepita na ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha TK Master Turbo Man Digi Digi ama wengi hupenda kumuita kipimo cha umri wa baadhi ya wachezaji akiwemo uwanjani. Kumbukumbu kubwa itakumbukwa ya kwamba aliwahi kupima umri wa Joash Onyango kwenye dabi ya Dar es Salaam ambako Yanga dhidi ya Simba Sports Club waliweza kutoka draw ya 1-1. Hapo Tuisila aliweza kupima umri wa Joash Onyango Achieng Achieng. Lakini kubwa si hilo hilo ambalo limeweza kutujirisha hivi sasa ni baada ya TK Master kuwa katika mzozo wa muda mrefu kutokea timu yake ya RS Berkane na Yanga kumsajili mnamo majira ya saa 5 dakika 59 kumtambulisha siku ambayo August dirisha lilikuwa linakwenda kufungwa na badala yake kukaibuka na sintofahamu ambazo zilileta mkanganyiko tofauti tofauti na kupelekea mizozo ya hapa na pale ikiwemo baina ya taasisi ya TFF pamoja na ile Young Africans na uongozi wao kwa ujumla, pamoja na mashabiki kutokupendezwa na baadhi yao wakipendezwa na tukio la aina hiyo. Hivi sasa taarifa zilizotufikia punde ni baada ya kamati hiyo ama taasisi ya TFF kukaa kupitia marejeo na kuangalia ni kwa namna gani inawezekana ama haiwezekani, na badala yake Yanga pia kuwasilisha baadhi ya taratibu ambazo wangependa zifuatwe ili kuweza kufanikisha swala hilo kwa utaratibu ambao uko makini. Labda kwa kuanza na Young Africans waliweza kutoa hoja ya kwamba walihitaji kumtoa Kambole kwenye kikosi chao kitakachoshiriki ndani na badala yake waweze kumuingiza Tuisila Kisinda. Hivyo ishawahi kufanyika awali kwa Perfect Chikwende ambaye aliingizwa kama ingizo la ndani ya ligi na baadaye Francis Nyambura Kahata kupelekwa maeneo ya kule utaifani, kwa maana angecheza mechi za kimataifa pekee. Mbali na hivyo pia unaweza kukutana na ile ambayo ya Junior Lokosa ambaye pia alisajiliwa kutokea Nigeria, huko Niger ambako alitokea timu ya Nigeria na kuja hapa Tanzania Simba Sports Club. Hakuweza kuitumikia mechi hata moja, lakini alisajiliwa kama mchezaji wa kucheza kombe la klabu bingwa Afrika na badala yake hakufanikiwa. Hivyo ndivyo ambavyo Yanga walikuja na hoja zao za mtindo wa aina hiyo, na pia walihitaji kufuata taratibu kadha wa kadha kupitia TFF, na hapo TFF walikuja na hoja zao pia, ambapo walisema kwamba usajili wa timu nne ambazo zinashiriki kimataifa, usajili wao ulikuwa ushafungwa mapema zaidi, kwa maana ya kwamba waliwaharakishia ili kuwapa leseni ili wachezaji wao waweze kucheza mashindano tofauti tofauti ikiwemo ndani na nje ya ligi yetu bara Tanzania. Sio tu Tanzania peke yake, bali kupata leseni ambazo wataweza kucheza ligi ya CAF Champions League ama wengi hupenda kuliita kombe la klabu bingwa Afrika. Hivyo basi baada ya kufuata taratibu hizo na hoja, kila mmoja kutoa hoja zake, ndipo hapo ambapo wachambuzi tofauti tofauti na baadhi ya watu tofauti tofauti kupima weledi ama wakafanya mchanganuo na kuchambua namna ambavyo hoja hizo zimekuwa zikigusana na nani mwenye haki, nani ambaye alipaswa kufanya jambo fulani ama ni vipi. Baada ya kukaa chini Baina ya TFF na kamati yake kuu tukufu ambayo imekuwa ikisaidia mpira wetu kuweza kuendelea na pengine kuweka mambo ya kuwa sawa katika engo tofauti tofauti za kimichezo. Hivyo walifikia maamuzi ya kwamba, na leo hii wameamua kuyatangaza maamuzi hayo rasmi ya kuwa TK Master Turboman, TK Master Turboman Tuisila Kisinda atakwenda kuwa miongoni mwa kikosi ambacho kitaunda Young Africans kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Baada ya kusikia hivyo, mashabiki wapenzi wa soka burudani, wengi wao kutokea Young Africans na wanachama wamekuwa wakifurahishwa zaidi na uamuzi huo na wamekuwa wakikingia kifua sana uamuzi huo, kitu ambacho kimepeleka furaha wanajangwani. Lakini hatuna hakika juu ya wale ambao ni watani wao wa jadi watakuwa wamelipokeaje ama baadhi ya watu wamelipokeaje. Hivyo kabla sijafika mbali kuwauliza hao wamelipokeaje, ni kusi wewe msikilizaji, mtazamaji wa Nyundo TV udrop comment yako hapo chini juu ya kile ambacho unaamini kwamba je, TFF wamefanya kitu sahihi, na je, kama ni sahihi umepokeaje taarifa ya TK Master Turbo Man Tuisila Kisinda kurejea tena Jangwani, na sio tu kurejea Jangwani, kuruhusiwa kucheza kwa mara nyingine tena baada ya mzozo wake wa muda mrefu kuonekana kuwa ni tofauti yenye sintofahamu mbili tatu. Na huku pia mbali na hivyo, je, unaiona Yanga ikiwa na moto kiasi gani, ama Yanga yenye wachezaji wenye quality, na unaiona wapi Yanga kwenye klabu bingwa Afrika ama kwenye kombe la ligi kuu, unaiona wapi ama una kipi cha kuishauri Yanga, TFF pamoja na mchezaji mwenyewe TK Master Turboman pamoja na Young Africans? Je, unahisi kwamba Tuisila Kisinda pia atakwenda kumweka bench Bernard Morrison ama Jizi Ducapel Moloko Jesu wa Kongo ama ni nini? Hilo lote mimi naacha kwako wewe msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV ambaye kwa muda mrefu umekuwa ukifuatilia TV yetu, channel yetu pendwa kabisa. Nikusihi ya kwamba usiache kutufuatilia kwa habari moto moto kimkem. Bana, mbali na hivyo kumekuwa na wadau tofauti tofauti wakitoa mitazamo yao tofauti tofauti. Hapa naona comments za Oscar mchambuzi maarufu kabisa huyu kutokea EFM. Yeye anasema ya kwamba wacha inyeshe tuone inapovuja. Pia Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, naye pia ametoa neno juu ya Tuisila Kisinda na tutakuletea sauti yake moja kwa moja hapa hapa akizungumzia swala zima la yeye amepokeaje kukubaliwa ama Tuisila Kisinda kuweza kuruhusiwa kucheza katika mchezo wa Jumamosi, na imetangazwa kuwa kuna uwezekano mkubwa anaweza akawepo dhidi ya Dhalan FC. Je, unaionea nini huruma ama unaionaje mechi ya Jumamosi ambako TK Master atahusika? Je, Yanga kwa quality ambayo iko nayo, je, kuna sababu ya kumuongeza TK Master ama ni nini ambacho kina unaiona baada ya kumuongeza TK nafasi ya Dennis Nkane, Dickson Ambundo ambao wao wanatokea taifa la Tanzania? Je, unaona nafasi yao ikoje ama ni nini ambacho kinakwenda kujiri kwenye nafasi zao? Je, unawashauri nini wachezaji hao mbali na bidii ama mbali na kubweteka ama baada ya kuwa na ruhusa ya kuweza kucheza na wachezaji 12 uwanjani wote wa kigeni, ruhusa unaje ama wewe una mtazamo gani? Toa maoni yako hapo chini, drop comment yako, mamlaka husika itapitia kuweza kuona ni nini ambacho wanaweza kufanya juu ya ile ambacho umeweza kukiacha hapo chini. Nikutakia kila la heri kwenye usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Shukran.